Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali yanayojitokeza katika dunia yetu ya sasa. Najua na tunakumbuka kwamba aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Ole Lengai Ole Sabaya, kesi yake ilifikia hatma wiki hii na baada ya mahakama kumkuta na hatia na kumhukumu kifungo cha miaka 30 jela, yeye pamoja na wenzie ambao walikuwa wanakabiliwa na kashfa hizo, ikiwemo ni kesi ya unyang'anyi kwa kutumia silaha na makosa mengine kama hayo. Sasa wakati amepewa nafasi ya kujitetea Lengai Ole Sabaya ili mahakama impunguzie kifungo mara kabla ya kusomewa hukumu, alijitetea kwamba yeye anaomba mahakama impunguzie kifungo hicho kwa sababu tayari ana mchumba na ameshalipia mahari. Sasa anayedaiwa kuwa ndiye mchumba wa Sabaya amefunguka maneno mazito mapya, huku pia akikanusha kwamba yeye si raia wa Kitanzania na hahusiani na ishu ya Sabaya. Ni maneno gani ambayo ameyazungumza binti huyo na anaitwa nani? Ungana nami sambamba katika hii video fupi sana nikikujulisha kinachoendelea saizi mara baada ya Sabaya kuwa anasotea jela, lakini yule aliyedaiwa kuwa mchumba wake kumkana, amemkana hadharani kwamba yeye si mpenzi wala mchumba wa Sabaya na hana uraia wa Tanzania. Sasa nini kilichoko nyuma ya pazia ya binti huyo? Kwa nini ameamua kukanusha na anaitwa nani, ni raia wa wapi? Basi Hatua TV tumekusogezea jirani hapa. Kumbuka kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia, kisha alama ya kengele itakayokujia. Sasa mrembo huyu bwana ambaye amejulikana kwa jina moja tu la Rusaro, yeye ni mrembo kutoka Rwanda ambaye picha yake imesambaa sana kuanzia Ijumaa ikidaiwa kwamba ndiye mchumba wa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya. Sasa naye amechukua nafasi hiyo kufunguka maneno mazito sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mrembo huyo ambaye anaitwa Rusaro amedai kushangazwa sana na kutumika kwa picha zake hizo, hali iliyomfanya akanushe kupitia Insta story yake Jumamosi hii. Kupitia maongezi ambayo aliyafanya na kijana mmoja ambaye huwa anawasiliana naye mara kwa mara aliyejulikana kwa jina la Leonard Shadrack, ambaye pia amekuwa akiwasiliana na huyo binti mara kwa mara, Rusaro amesema kuwa hata Kiswahili hajui na hajawahi kufika Tanzania. Mrembo huyu ni raia wa Rwanda kama nilivyokujulisha kwamba yeye amesema hajawahi kufika Tanzania na ni Mnyarwanda kama unavyoona kwenye picha hapo. Sasa picha yake ilianza kusambaa mapema Ijumaa mara baada ya Sabaya kujitetea kuwa ana mchumba ambaye tayari ameshalipa mahali, hivyo anaomba mahakama impunguzie adhabu hiyo. Ole Sabaya na wenzake watatu kama nilivyokujulisha awali walihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha. Sasa maoni mengi ya watu katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kwa mfano kupitia ukurasa wa Simulizi na Sauti SNS, wao waliposti pia habari hii ya kukanusha kwa binti huyu, na comments nyingi zimekuwa ni kweli kabisa hapa tulilishwa tango poli. Ile picha inayosambaa na picha ya msichana aliyepigwa busu na Sabaya mahakamani imedaiwa kuwa ni mchumba wake, ni vitu viwili tofauti. Asante kwa kutuhabarisha ukweli na uwazi wa jambo hili. Mwingine anasema oh yeah, wamenitaga hapo, mbona hamnifollow? Huyo ni Leonard Shadrack ambaye amezungumziwa kwenye baadhi ya kwenye maandishi ambayo SNS wameyaweka wazi. Lakini kuna huyu Winalex amesema umeona hii posti, huyu sio mchumba wake Sabaya. Kuna mtu ambao walikuwa wanabishana na naye alikuja kumjulisha hapa. Mwingine anasema imeisha hiyo, haina haja ya kubishana tena. Kuna mtu amesema okay, oya, kumbe hata pisi yenyewe sio yake, alitaka kutupiga ole. Mwingine akasema hapana, sikia, huyu si yule ambaye wamemzungumzia.
Maneno mengi sana, comments ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, huku wengine wakisema pole Sabaya, endelea kupambana, nadhani umevuna ulichokuwa ukikipanda. Mwingine anasema tumepigwa na kitu kizito. Wengine anasema nani da, se. Changamoto kubwa sana. Wengine anasema wekeni namba yake hapo tumpigie tujue kama kweli hajui Kiswahili. Wengine anasema mtoto mzuri kama huyu, hebu weka namba tujaribu kama kweli hajui Kiswahili. I say. Mwingine anasema akamkataa kisa kaenda jela. Mwingine anasema Sabaya hana chake. So comments ni nyingi sana, lakini nikukumbushe tu jambo moja kwamba Sabaya alihukumiwa kwa kesi iliyokuwa ikimkabili ya kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha ambayo kesi ilikuwa inaendeshwa huko jijini Arusha. Sasa nini maoni yako juu ya ripoti hii kwamba binti ambaye imekuwa ikisambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii si yule ambaye wengi tulitarajia? Maoni yako ni muhimu zaidi, lakini pia comment yako pia ni muhimu zaidi. Mpaka muda na wakati mwingine, nikutakia ufuatiliaji mwema wa taarifa yetu. Hatua TV with you everywhere. Ciao.